Aliyekuwa mke wa Harmonize, Sarah, ameeleza kusikitishwa na taarifa za watu mtandaoni wanaotumia kuachana kwake na hitmaker wa Ushamba kama sehemu ya kupandikiza maneno ya uongo dhidi yake. Tetesi zilizokuwa zinasambaa mitandaoni ni kuwa Sarah alikuwa akichepuka na mwanaume mwingine huku akiwa bado kwenye ndoa na Konde Boy. Kupitia ukurasa wake wa Instagram, Sarah ameandika, "Nashangazwa na kinachoendelea kati yangu na Harmonize kwenye mitandao ya kijamii. Nashangaa kwa nini watu wanazusha mambo kati yangu na yeye. Kama wanadamu natambua kuna kutofautiana, ila siwezi kutumia hiyo nafasi kufanya yasiyofaa. Mimi sio mwanamke rahisi hivyo. Nimekaa naye kwenye mahusiano kwa zaidi ya miaka 4 na hakukuwa na huo uvumi. Kama kuna watu wananufaika na mgogoro wetu, basi nataka watambue kuwa wamekosea. Nafahamu kuwa kuna watu kwenye muziki wamekuwa wakimtukana na si mara ya kwanza hii." Ameongeza, "Tanzania ni nchi yangu ya pili. Siwezi kumuumiza mtu yeyote na waheshimu sana. Chochote kilichotokea huenda ikawa sio mpango wa Mungu, labda tunahitaji muda wa kupumzika au tukaachana daima, lakini nitamuheshimu siku zote. Naomba mlitambue hilo." Wakati wawili hao wakiachana, Harmonize anatumia wakati huu kuwa karibu na mtoto wake wa kike Zuleha, aliyekuwa amemficha tangu kuzaliwa kwake. Mwana SNS, naomba usikilize, kuna sentensi hapa nimegundua kitu. Sarah amesema chochote kilichotokea huenda ikawa sio mpango wa Mungu, labda tunahitaji muda wa kupumzika au tukaachana daima, lakini nitamuheshimu siku zote. Naomba mlitambue hilo. So hapa kunaweza kukaa kuna mawili, kwa sababu hapa Sarah amesema kwamba labda tunahitaji muda wa kupumzika. Si unajua kuna ile watu wanandoa wanakwaruzana na wanapeana muda kwamba kila mtu akae ajitafakari, afikirie, then wanarudiana. Akasema pia au tukaachana daima, lakini nitamuheshimu siku zote. Haya maneno yake yanachanganya kidogo, na mimi ninaweza nikahisi pengine hawajaachana kama alivyosema hapa, pengine wamepeana tu mapumziko na kwamba watarudiana baadaye. So guys, tegemeeni surprise yoyote kutoka kwa Sarah na Harmonize, kwa sababu kwa alichokiandika hapa kuna uwalakini. Hebu tupia komenti yako hapo chini ili twende sawa.